Mambo matano mabaya yanayoweza kufanywa na mwanamke ikiwa atachepuka ndani ya ndoa. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ikiwa mwanamke atachepuka ndani ya ndoa, kuna mambo matano ambayo anaweza akayafanya na ni mabaya sana kwa mumewe ikiwa kutatokea sababu fulani kutokana na ule uchepukaji katika hiyo ndoa. Jambo la kwanza ambalo mwanamke anaweza kalifanya ni kumtengenezea kesi ili mwanaume aweze kufungwa na aweze kupata nafasi ya kuchepuka vizuri ndani ya ndoa yake, yani ndani ya yani kutoka katika hiyo, yani aachane na huyo mwanaume ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuchepuka na wanaume ambao anawapenda. Kwa hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo baya sana ambalo inaweza kufanywa na mwanamke ikiwa atachepuka ndani ya ndoa, yani kumtengenezea kesi mumewe. Na pia jambo lingine la pili ni kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha mwanaume au mumewe ili mradi aweze kuachana huyo mwanaume, hususan katika swala la kurekodiwa akiwa anafanya kinyume na maumbile, ili iwe njia rahisi ya kuweza kumwacha huyo mwanaume na aweze kupata uhuru wa kuchepuka na watu ambao yuko nao katika michepuko yake. Kwa hiyo hili pia ni mojawapo ya jambo baya ambalo mwanamke anaweza kalifanya ikiwa atachepuka ndani ya ndoa. Na pia jambo la tatu ni kuwatumia majambazi kuweza kumteka mwanaume au mumewe ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuchepuka na watu ambao yuko nao katika yani yuko nao katika michepuko yake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo baya ambalo mwanamke aliyepo katika ndoa akianza kuchepuka anaweza kumfanyia mumewe. Na pia jambo lingine, anaweza akatumia mbinu yoyote ile ili mradi aweze kumuua mumewe na aweze kupata nafasi ya kuweza kuchepuka na michepuko yake ambao alikuwa anatoka nao katika ndoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo. Na pia jambo lingine ni kuanzisha ugomvi usiokuwa na sababu ya msingi ili mradi aweze kupata nafasi ya kuweza kuachana na huyo mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni baya ambalo linaweza kutokea ikiwa mwanamke ataanza kuchepuka akiwa ndani ya ndoa. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.